Jamani, teknolojia inakuja na msaada wake mkubwa sana, kwamba taarifa tunapata nyingi sana, mafunzo ni mengi sana, lakini wakati mwingine mafunzo hayo yanafanya ujiamini wewe, unahisi wewe ni daktari kuliko daktari mwenyewe aliyesomea. Sasa inatokea changamoto pale. Kwa hiyo Evans ni mfamasia yuko hapa na mimi hapa. Mimi naitwa Evans Bukuku na yeye anaitwa Evans pia. Ase ndugu yangu.
Yes.
Watu wanaokuja pale wanasema AI inasema nifanye hivi, au kuna application imeniambia hivi, au Google imesema dalili zangu zinaenda sambamba na hili hapo, kwa hiyo nipe dawa hii. Teknolojia ina changamoto gani katika sekta yako wewe ya ufamasia?
Okay. Advancement ya teknolojia ina faida zake, japo imekuja kidogo na ina baadhi ya changamoto zake kwenye tasnia yetu sisi ya afya, ambapo kuna baadhi ya wagonjwa anaweza akaja ana Google ugonjwa kwamba ugonjwa huu unatakiwa nitumie dawa hii. Lakini ukifuatilia hata labda zile app ambazo zinakupa maelekezo zinakuwa zinakupatia option kwamba tumia either hii au either hii hapa. Kwa hiyo mimi nachowashauri watu wasiamini application kwenye kufanya matibabu, maana hapo ni sawa sana unafanya majaribio kwenye mwili wako. Na ndio maana sisi watu wa afya huwa tuna Open University. Open University ipo kwenye kozi nyingine, mtu anaweza akaamua akasoma yuko nyumbani, lakini sisi kwetu hatuna kozi za Open University. Sisi tunakuwa kwenye field pale, tuna practice pale pale, tunafanya pale kwa vitendo. Kwa hiyo nawashauri watu wafanye vipimo.
Haya, umesikia hapo jamani? Yaani unajua hata daktari atakuwa na uwezo huo, anaweza akahisi kitu, akaona kitu, akashauri kitu, lakini yeye hapati uhakika mpaka vipimo vifanyike.
Vifanyike.
Kwa hiyo naomba tusiamini tu hizi simu zetu, ingawa vina vitu vingi vizuri sana. Saa zingine kuna ukweli mule ndani, lakini unadhibitisha vipi kama kweli hizo taarifa ni sahihi kwako wewe?